Mavokali, karibu sana my brother.
Asante sana bro.
It's been a while. Mara mwisho tumeonana ilikuwa ni Miogo Festival kaskosei. Is it eh?
Ni kweli. Yes.
Kitambo.
Yeah.
Noma noma noma. Lakini mimi nafurahi kukuona unaendelea kupiga kazi.
Yeah, asante sana bro. Yeah.
Una ugomvi na nani?
Tuna ugomvi actually, ila naweza nikasema hizi ni changamoto tu, kama kiwa msanii ama mpambanaji lazima ukutane nazo kusema kweli, lakini sio maybe una ugomvi. Yeah, hivyo.
Mimi niliogopa sana nilivyoona analia. Tena analia unajua hadharani. Unaona mwanaume analia unajua sio kitu cha kawaida hicho.
Noma. Yaani maanake ni kwamba huyo mtu kagusa sehemu ambapo ndo sehemu ya kumuingizia ugali ujue.
Lakini pia na pia ilikuwa inaonyesha udhaifu au? Yaani udhaifu wake yeye Mavokali. Yaani imagine yani mtufule wako ndo anaona yani wewe unalia namna hii, anaona vipi tena?
Kwenye kulia? Lakini kulia ni tiba.
Inabidi aelewe kwamba una chungu na kazi.
Ila kulia ni tiba mwanangu.
Kweli?
Na haikatazwi kwa sababu ni wa kiume usilie. Eti unaliaje wewe mwanaume? Ah bro. Haya machozi ni kila binadamu. Kwa hivyo ukilia kuna part, kuna vitu una heal. Yani sio eti kwamba ukilia ndio unaona kama sasa ni wewe sasa tena ume left hadi group.
Huyu mliaji.
Yupo bwana, sema ndo vile unajua Exactly ni kitu gani kimetokea?
Yeah.
Sudi amezungumzia kuhusiana na wewe kulia. Inawezekana kuna mtu ambaye anasikiza XXL hajui nini kinachoendelea. Mimi nimeanza tu kwamba una ugomvi na mtu, ukasema sina ugomvi na mtu. Ni kitu gani kimetokea mpaka imekuwa hivyo? Maana Mavokali ni wiki imepita.
Yes.
Ulirekodi video ukapost mtandaoni ukawa unalia, kazi zako zimeshushwa, zimefutwa, sio tu kushushwa, zimefutwa.
Yeah.
Umeona umetumia pesa nyingi, umetumia muda, creativity, umeona kama hii game tena, umeona watu wanachuki, wana roho mbaya. Ni kitu gani kimetokea? Hebu tuelezee kwa ambaye anasikia kwa mara ya kwanza ile.
Kwanza cha kwanza mpaka kuonesha feelings zangu pale ilikuwa ni maumivu tosha. Nilikuwa nimeumia kusema kweli. Nilikuwa so disappointed cha kwanza kwa sababu ukiangalia kama kijana mpambanaji, so kuna vitu vilikuwa vinaendelea before chini kwa chini, so ilianza toka kwenye ngoma ya bro nimefanya mimi na Juma Jux, vitu vilikuwa vimeanza kukwama pale viendi. Hata ukiangalia akawa followers wapandi kwenye social network zangu, kwa vitu vilikuwa vimeanzia pale. So mpaka mimi kuweka vile hadharani pale ni kwamba kusema kwamba bana inakuwaje, unajua inawezekana ukaongea hata yule mtu anaweza kufanya kitu hicho, anaweza tumwachieni bwana kijana, lakini mpaka nimeonyesha feeling pale kwamba hata mimi mwenyewe I fed up, yani nimechoka kusema kweli. Lakini imechukua time sasa. Video ambayo nimeshoot kwa budget kubwa, ilikuwa video yangu ya wimbo wangu mpya wa dance. Sasa kuona tu nimeachia takriban kama siku ya tatu and then nakuja kukuta umefutwa, haupo kabisa. Bora ingekuwa claimed labda kuna mtu maybe beat zimefanana ama nini. So nikawa kidogo nipo feel so disappointed. Nilitokea kwamba ni kuna mtu alikuwa kama amepata access kwenye account zangu, so alikuwa ndo kuna vitu alikuwa anaweza akavifanya, kwa sababu hata YouTube yangu ilikuwa imehamishwa location, ilikuwa inasomea Marekani, so vitu kama hivyo kusema kweli. So baadaye kuja kuona kitu kimeshushwa pale, hata mimi nikawa kauliza manager hapa kuna kitu gani kinaendelea, kuna nini? Baadaye kuja sasa kwa na IT vizuri kumtafuta IT, kuja kuangalia kaona bwana, mbona kuna account pia zimekuwa linked katika account zako hizi. So tukajaribu kuzichomoa chomoa, alhamdulillah mpaka hapa tupofikia kidogo. Mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kidogo wameumbisha kitu kiamna fulani, kwa sababu ukiangalia numbers zile nyimbo ilikuwa ishakimbia tayari, so tukaweza kuipakia upya hivyo. Yeah.
Ni
Ulishoot kwa shingapi hiyo video?
Video tulikuwa tumeshoot takriban milioni 12.
Milioni 12.
Yep. Yes.
Na huyo mtu bado ana access, yani anakuruhusu wewe kuingia kwenye mitandao yako ya kijamii kwa mfano TikTok?
Hapana, kwa sababu mimi vitu vingine nilikuwa nimeconnect through email, unajua. So ukiangalia email nilikuwa ndo kila kitu.
Oh.
Kwa hiyo alivyodukua email ile pale alikuwa anapata access kila sehemu.
Ya kila kitu.
So mpaka ikanifikia time sasa hata TikTok nikashindwa kuingia. So hata watu wakawa mashabiki zangu sawa natamani kuona ngoma kule inakuwa promoted. Yani nikapata wakati mgumu, lakini vitu vingine navishughulikia, vitakuwa vinarudi.
Yeah.
Hivyo mashabiki wangu waweze kupata muziki mzuri.
Kuna comment moja ambayo nilikutana nayo by the way, kwa the way ambavyo ulikuwa ukizungumza ni kama kuna mtu ambaye unamfahamu kabisa anafanya hiyo michezo.
wakati yeah, sure.
Yep.
Ni unamfahamu huyo mtu ambaye anafanya hivyo na kwa nini umchukulia hatua mpaka sasa hivi?
Hatua ya kwanza mpaka kuweka kitu kile open vile kwamba bwana nimefeel so bad kwa kitu kilichotokea, maana yake kwamba anatakiwa ajue. Na cha pili sitoweza kumtaja kwa sababu pale kama hizo account ambazo nimekuta zimekuwa linked zipo na majina yao, kwa hiyo
Acha noma.
kwa hiyo tumeshughulikia,
Haka gani? Huyo ni haka gani huyo?
Bwana.
kwa hiyo tumeweza,
Wa kikweli, yani mpaka una link yani mpaka mkaona kabisa hii ni account ya fulani.
yes, kuna nyingine zilikuwa linked. Yes, kwa hiyo basi kusema kweli tumeweza kupambana na IT mpaka hapa tulipofikia.
Ya, najua mambo yataisha tu kwa sababu saa kama vitu vitaendelea zaidi nahisi sasa tutabidi tuongee vingine hivyo. Yeah.
Na rumors has it kwamba yani hizo makeke ambayo umeyapata hizo figisu zinatoka kwa wakubwa wa game, labda ndio maana unaogopa kumtaja. Unaogopa kuwataja, wataje.
Hamna kusema kweli. Ni changamoto tu kila mtu anayopitia kwenye sanaa. So mimi ni kijana mstaarabu, mpole, watu wananifahamu hivyo, msanii wao pendwa kabisa. So singeweza labda kuanza kuweka wazi, kuanza kutafutiana chuki na watu, hapana. Nimefanya hivyo kutokana tu vitu viweze kuwa cleared. Yep, hivyo.
Mwizi unamuogopa, yani mtu anakuibia alafu
Wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Hamna.
unamuogopa, yani wewe unaenda kistaarabu wakati yeye maana yake alishapita nayo, lakini angekuwa na nguvu zaidi angepita nayo kinoma noma, alafu wewe tena unaleta
Ndio maana hata kuna warning, kuna warning ipo, unajua. Tumeona hata dada zetu hapa kipindi cha nyuma hapa tumepata maafa kwenye taifa letu, nchi yetu. Waliweza kukosea kidogo kwenye sheria, lakini wao wameonywa, lakini hawakuweza kuadhibiwa. So hiyo ipo kila sehemu kusema kweli. Hata sisi baada ya kufanya hivyo tumeweza kuchukua IT na kuweka vitu sawa, maana yake ni kama tushatoa sasa mtu mpaka kuweka vitu vile public kwamba bwana hii issue iliyofanyika mpaka sasa hivi inatosha hapo.
Meneja Jembe anasema mtaje tu, si
Hamna.
Kwa kifupi, huo ni uhalifu wa kimtandao.
Yep.
Si ndio? Na hii story nimeiona actually nafikiri imetoka kama sio jana, ila nimeiona amepost kupitia Twitter, Uncle Fafi kaipost, umeona ilikuwa imechapishwa na Mwananchi. Inasema serikali imeazimia kuunda kikosi kazi maalum cha kufuatilia makosa ya uhalifu wa mtandaoni. Hiyo ni baada ya mkutano wa wadau wa mawasiliano uliofanyika tarehe 22 ile juzi ile tarehe 22 Novemba 2024 kwenye makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Dar es Salaam. Yaani wanasema kikosi kazi hiki kitahusisha wajumbe kutokea taasisi mbalimbali za kiserikali na wizara husika ili kushughulikia changamoto za uhalifu wa mtandaoni kwa ufanisi zaidi. Sasa kama ikitokea serikalini, wewe kesi yako unakuwa unapeleka polisi. Kwa hiyo kutokea polisi wana okay sawa, nimeelewa. Okay, sawa. Kwa hiyo wanasema kwa hiyo makesi kesi ya nani za mtandao kutakuwa kuna kikosi kazi. Kwa ndio nilikuwa nawaza kwamba hii itakuwa pia inafika hadi kwa ndugu wasanii na wananchi.
Itakuwa ni vizuri, itakuwa imetusaidia sana.
Mtu kachukua akaunti yangu, labda kaenda kaposti vitu vingine au kashusha wimbo wangu, kazi zangu za sanaa kama hivyo.
Of course.
Au kaingia kama huko DM nini ana chat na mitufule yangu.
Yaani vitu ama mtu anatumia akaunti yako kutapeli watu na vitu kama hivyo.
Oh, noma noma.
Elias TZA producer wetu, naomba tuchekie hapa alafu tuone tunakaa nao vipi. I think inaweza kusaidia.
Yeah, true.
Sasa Mavoko anakuambia tu namwachia Mungu ila fresh nini.
Yeah, sure.
Mwanangu una roho nzuri sana.
Na
Hamna, tumeweza kudhibiti hivyo vitu kusema kweli. Yeah, tumeweza kuviweka sawa. Yeah, mashabiki zangu waendelee kuenjoy muziki mzuri.
Sasa
So video imerudi kwenye YouTube yako.
Video tumeweza kupakia upya, yani ilifutwa video, ingekuwa imepigwa labda breakdown, ingekuwa mtu maybe imekuwa copyrighted labda, ingekuwa ni sawa mtu angeonekana, lakini imekuwa deleted kabisa. Tumeweza kuipakia upya, tumeanza ku count viewers upya kabisa.
hivi uoni sasa kama hivyo naona kwa unamlinda mhalifu?
Hapana, ndio maana nikasema kwamba tayari tumeshaweka vitu sawa.
Ameongea naye.
Tushaweka vitu sawa, tumeweka IT ameweza kulinda kila kitu. Tufanye tu muziki, mashabiki zangu wanataka muziki. Yeah.
Yaani unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu naona ni kama umemwachia mwizi kwa ataendelea kwenda kuiba kwa wengine. Yaani kama angeweza hata kupewa adhabu au onyo kwamba bwana sikiliza, ulichofanya tumejua ni wewe, kwa hiyo tuliza kidogo.
Usifanye hivyo.
Natumaini email kwake zimeenda tayari, kwa sababu unapokuwa vile ama umekuwa, kwa sababu zilikuwa linked, ninapofanikisha kuzitoa kwake lazima aende notification, kwa hiyo lazima atajua hicho kitu, okay, kiko sawa, hakiko sawa, na mwingine atafuata. So vitu vingine vipo under carpet.
Okay.
Yes.
Si mchezo. Ramangozi ana type hapa, sio anaandika nini?
Sio mambo yake.
Watu wa IT wana type hapa.
Ramogozi
Tutakuja kusikiliza dance muda sio mrefu. Hiyo ni video ambayo imetumia milioni 12 kwenye kushoot na nini, alafu ikaja ikashushwa.
12.
Alafu mwana kaenda tena kapambana, sema tu ana roho nzuri kwa sababu anasema mambo sawa, tumerudisha account zetu, au sio, tumepakia tena video upya.
Yeah.
So unaweza kwenda kuitizama kwenye YouTube channel ya Mavokali. Instagram wanakupataje alafu?
Instagram natumia mavokali underscore, na kwenye platform zangu zote nyingine natumia Mavokali. Yes.
Mavokali. Kuna kitu chochote umejifunza ili kwa ambaye anakusikiliza labda naye ana shughuli zake na kazi zake mtandaoni, akiona sasa sije kafanywa kama Mavokali?
Naweza kusema Umakini zaidi. Basi hakuna kitu kingine, kwa sababu mpaka mtu anapoweza kuingia kwenye kama hivyo tena, yani kwenye utawala wako, maana yake haukuwa makini. Yani kama adui, maana yake umeweza kumpa nafasi kukusoma vizuri. Yep.
Hivi ni unachoma sana au una drink sana vitu vikali? Maana watu wanasema kwamba tangu Komando walitegemea labda Mavokali angekuwa na unajua body flat kama meneja wake kama jembe pale.
Kwa nini?
Lakini wanasema yani wanamuona Mavokali yani anazidi yani mwili kukata.
Hamna, naweza nikasema ni unajua mara kwanza nilikuwa nakutana mpaka nilikutanaga na director Hanscana, akaniambia sasa msanii jamani unakuwa bonge, kwa sababu nilikuwa nimepitiliza unajua. So kuja kuji maintain ile nao nika hivyo, na kutokana na niliu tena ukiangalia harakati za muziki, muziki sio lele mama jamani, unajua.
Pungua.
Bwana we.
Muziki ni kupambana, kwa sababu umeweza kupata baraka, kupata ngoma kubwa.
Yeah.
So lazima uweze, yani miluzi mingi isikupoteze pale. Kuna mashabiki sasa, unajua kuna ngoma unayopeleka unaweza kwamba ai mbona kama sio kali, kumbe goma kali. Kwa hiyo inaweza kukustress namna moja ama nyingine.
Okay.
Yep.
No.
Hivi
Kwa unatumia nini kufanya mwili wako uwe mdogo namna hiyo?
Yani ilikuwa ni mazoezi cha kwanza. Nakumbuka hii mpaka nimekuwa hivi, tuliendaga kambi kidogo, tulikuwa tumeshoot, kuna video yangu moja haijatoka, tulikuwa tupo Nairobi. Yes. Kwa kule palikuwa kuna mazoezi, hakuna nini hivyo. Yeah.
Okay.
Jackson Rogatus, samani ya mwisho kabla hajaenda break. Jackson Rogatus anasema watu wanatumia nguvu kubwa sana kwenye mziki na ndio mziki unaendesha life. Kwa nini asimtaje mhalifu ili iwe funzo kwa wahalifu kama hao? Kwa sababu ashasema kwamba kuna mambo yanaweka sawa. Nafikiri huyo mhalifu jina lake ungelikabidhi kwa hiyo nani hicho kikosi.
Kikosi. Bwana huyu hapa.
Kila kitu kiko sawa. Kila kitu sinye tushakishughulikia kiko sawa. Mashabiki zangu waendelee tu kuenjoy muziki mzuri kusema kweli.
Sema kila ukisema kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Jembe ashika shika.
Kiko sawa.
Umalize kabisa.
Hamna. Hamna, tusitaje, tutuweke hivyo.
Noma sana.
Ikitokea tena sasa itabidi sasa tutaje. Yes, itakapotokea tena tutataja. Yep.
Sema wewe kama msanii jitahidi sana kuto kufungua fungua emails na links ambazo huzielewi.
Yep.
Umeona, lakini pia nadhani inabidi tumpate mtu wa IT, mtu wa mambo ya tech kama Apollo hivi atusaidie njia nzuri ni ipi.
Yeah.
Sasa kuna zile emails zinakuwaga chini pale kwenye bio ya msanii, book mavokali at nini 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 dot com. Sasa unaingia pale na wenyewe unaidukua na ile kweli kubwa.
S2Kizzy wiki siku kadhaa zilizopita aliandika kwenye Instagram yake kwamba wasanii wadogo wanaochipukia muache kuwavimbia wasanii wakubwa.
Mama.
Ameona kwamba ni changamoto sasa hivi ambavyo anaiona kwamba kuna wasanii wadogo ambao kama wanajimwambafai kwamba bana utaniambia nini wewe? Mimi mwenyewe mbona nina views wengi tu.
Ndio.
Sasa inakuwaje? Comment kama hiyo unazungumziaje? Na ni kweli wasanii ambao mnakuja kwenye game kama hivi mnawavimbia wasanii wakubwa?
Hapo kusema kuwavimbia kwangu mimi naweza nikasema yuko sahihi kabisa bro kuongea hivyo brother S2Kizzy, kwa sababu huwezi kuwavimbia wakubwa zako, kwa sababu wao ndio wamekuonyesha njia ya kufika hapo. Wamekuwa kama ma role model wetu, unajua tunafanya muziki kwa sababu tunawaona wamechonga barabara mpaka sisi tunapita.
Wamechonga barabara.
Kusema kweli upaswi kuwavimbia, yuko sahihi kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na inakupa eti stress kuto kufikia kwa ngoma zako, kuto kufikia level ya streams ambazo ilipata wimbo wa Commando na remix yake pia.
Yes. Inanipa stress kama msanii kusema kweli, kwa sababu lazima ufanye kazi, muziki ni kazi na watu wanataka kabisa kitu kizuri. Kwa hiyo lazima uhakikishe mashabiki zako wanapokea kitu unachowapa, wanakipokea na kiweze kufika zile streams ambazo wao unaweza kuaminisha zaidi. Kusema kweli hiyo stress kwa msanii ni lazima. Unajua unaweza ukatoa goma kama lisipoondoka lazima msanii hiyo stress huyo nayo kusema kweli. Ya likiondoka pale unakuwa kabisa unafurahi, unakuwa kabisa uko normal. Yep.
Kwa sasa hizi haufurahi.
Tupo kwenye mambo ya promotion kusema kweli. Wananidai, kwa hiyo lazima nipo kazini kusema kweli. Mshahara hujatoka, kwa hiyo lazima ifanye kazi. Utakapotoka manake goma limeitika tayari. Yep.
Ngoma yako na DJ Khaled inatoka lini?
Sina ngoma na DJ Khaled, ila niliongea kwamba ikiwezekana Mungu akijalia inshallah, kwa sababu hajasoma mpaka leo toka kipindi kile, kwa sababu nilimshukuru tu kwa kuvibe na ile ngoma. So yeah.
DM. Mwenzio naye amekosa tuzo, naye ana stress mwache. Oya, Abdalla Chitale alikuwa anauliza unasikia huwa watu wanakuambiaga kwamba una sound kama Diamond au ushai kupita kwenye mikono ya Diamond?
Hiyo nakutana nazo sana hizo. Yes, nakutana nazo kusema kweli. Lakini Diamond Diamond, Mavokali ni Mavokali. Yeah.
Haya, Frank Achelewa anasema ile collab yako na Rayvanny ilikufikisha wapi kimuziki mpaka sasa?
Ilinifikisha mbali kusema kweli, kwa sababu tunaona kipindi na Chui Komando nyumbani kama ilikuwa haifanyi vizuri hivi, haijaitika. So nilipokuja kufanya na brother Chui collab ikawa sasa everywhere hapa nyumbani, kila utakapopita ikawa sasa imebounce kabisa. Hiyo imenisaidia sana.
Noma sana. Tuko na Mavokali kwenye Extra Extra Large. Dance umesikia, sema kadude fulani cha kufungia mwaka.
Noma sana.
Vizuri, vizuri.
Noma sana.
Tunataka vitu kaa hivyo sasa. Lakini sasa okay. Milioni 12, okay, unairudisha tena, okay, naanza kuhesabu views kidogo kidogo tena. Sasa binadamu sisi bana.
Mrudishano fulani hivi nyuma kwa kipongeze.
Yani unajua huyo ana tofauti na mwizi mwanangu. Mwizi hata akichukua kijiko ni tayari kashakutia hasara.
Kabisa. Kweli, kwa sababu kesho utakula na mkono kama ulikuwa na plan ya kula na kijiko.
Yeah, sure.
Kabisa.
Anakurudisha tena kule. Noma sana.
Oh, noma.
Hiyo Shaitan, what up? James Turupa Turupa coming up next.